Tuko hapa na msemaji wa Singida Big Stars Hussein Massanza, ataenda kuongelea ushindi walioupata ndani ya kiwanja chao. Habari?
Safi bwana, mambo vipi?
Poa. Unazungumziaje mashindano?
Mchezo wa leo. Tulikuwa na mchezo muhimu sana kwa timu yetu leo. Tunafahamu leo tarehe 6 ligi imerejea kwa ajili ya kumalizia ratiba ya mechi mbili zilizobaki. Mchezo wa leo ni mchezo wa kwanza kuelekea katika michezo hiyo miwili, na tumecheza na Ruvu Shooting hapa katika uwanja wetu wa nyumbani. Mchezo unaofuata ni mchezo wa tarehe 9, tutaenda kule Ruangwa kucheza na Namungo. Kwa hiyo leo tumepata matokeo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama zote tatu kwa kushinda magoli 2-0. Goli la kwanza la penalty likifungwa na Bruno Gomez, lakini pia goli la pili likifungwa na Meddie Kagere. Kwa hiyo ni ushindi mzuri, ni ushindi muhimu sana kwetu. Tunafurahi tumepata alama tatu na focus sasa inahamia kwenye mchezo unaofuata.
Mnawaahidi nini mashabiki zenu au mashabiki watarajie nini katika mechi mnayoenda kuicheza ili kumaliza ligi?
Mashabiki kwanza ni kuwashukuru, tukianza na mashabiki wa hapa Singida hapa. Hii ni mechi yetu ya mwisho kwa msimu huu, ni mechi ya mwisho kucheza nyumbani hapa. Kwa hiyo mmeona hata hapa mlivyokuwepo tulikuwa tunaaga mashabiki na kuwashukuru, mpata picha pamoja hapa nzuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwa support ambayo ametupatia tangu mwanzo, na pia mmeona mashabiki wamejitokeza kwa wingi leo kwa sababu tulitangaza kama ni mechi maalum. Kwa hiyo wamekuja kutusupport, tumeona nguvu yao pale jukwaani. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, tunawashukuru sana. Lakini kikubwa tunawaahidi timu yao ni nzuri, timu inaendelea kupambana na kujipanga kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Ligi tumeshamaliza sasa hivi, ni kumalizia tu ratiba, lakini kimsingi tunawahakikishia kwamba timu hii inaenda kujiandaa vizuri sana kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Inafahamika Singida Big Stars ni miongoni mwa timu 4 ambazo zinaenda kuiwakilisha nchi yetu katika michuano ya CAF msimu unaofuata. Tumeona Yanga amefanya vizuri, Simba pia amefanya vizuri, lakini Yanga amefanya vizuri zaidi kwa sababu wamefika hatua ya finali. Inatupa chachu sisi kama timu ambazo zinaenda kushiriki kwa mara ya kwanza kwenda kupambana, kwa sababu tayari kuna standard ambayo imeshawekwa. So mashabiki wale ambao walikuwa wana wasiwasi na timu yao, nadhani wameona kilichotokea msimu huu. Tunaomba waendelee kutusupport kwa nguvu, wageni waongezeke. Tunajua watu wana timu, wana mahaba na timu zao nyingine, wasione aibu, kwa sababu mimi huyu anajua. Mimi ambacho nashangaa, tumetoa jezi zimeisha, lakini kwa nini hatuwaoni watu wakija nazo uwanjani? Kwa hiyo tunaamini watu wamezinunua kwa sababu wana mapenzi na timu, lakini labda wanajificha ficha kujionyesha mapenzi yao hadharani. Mimi niwatoe hofu, tunaenda kufanya kazi nzuri kimataifa. Kwa hiyo zile jezi waendelee kuzitunza na tutatoa jezi mpya waendelee waje kuzinunua pia kwa wingi tukizitangaza muda ukifika. Lakini kimsingi kabisa tunawashukuru na tunaomba waendelee kutusupport tunavyoenda mbele.
Pia nini kiliwasibu mechi mbili zilizopita mlizocheza na Yanga, waliwafunga hapa hapa katika kiwanja chenu?
Ni matokeo kwa sababu tulicheza na timu ambayo Yanga ni wako vizuri sana msimu huu na si timu ngumu kwa Singida Big Stars peke yake. Nadhani watu wanaangalia kwa upande mmoja. Yanga amekuwa ni mpinzani mgumu kwa timu nyingi sana katika msimu huu. Umeona, na ndio maana wamefika hatua ya finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Maana yake wako vizuri sana. Kombe la shirikisho la CAF kumradhi. Wako vizuri sana. Sasa hivi wamefika pia hatua ya finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mpinzani mgumu, tumekutana naye, tunakiri tumekutana na mpinzani mgumu na tunaamini msimu unaofuata mambo yanaenda kuwa tofauti kabisa.
Ni kwamba nyinyi wenyewe mmeonyeshea mikono juu. Yanga ni timu nzuri, ni kwamba hamkuwa vizuri au nyinyi ndio mlikuwa na matatizo yenu binafsi?
No, timu zinapambana. Unaona mpira unachezwa dakika 90, timu zinapambana kupata matokeo, lakini kuna kuzidiana. Kwa hiyo tunaweza kusema kweli wametuzidi na ndio maana wamepata matokeo mazuri.
Kama nilivyosema awali, asiyekubali kushindwa si mshindani, na msemaji yeye mwenyewe amekubali. Hivyo basi huyo ndo alikuwa msemaji wa Singida Big Stars.